Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maagizo na maelekezo siku ile ya 8/8 kuhitimisha pale Mbeya kwenye viwanja vya John Mwakangale, jiji la Mbeya. Maelekezo hayo yalikuwa yanahusu mambo mbalimbali, lakini makubwa yalielekezwa kwenye kampuni yetu ya Ranchi za Taifa. Sasa tumeona siku ya leo angalau tuweze kutoa taarifa kwa umma kuhusu utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais, na kwa sababu maelekezo haya yako katika vipindi tofauti tofauti, basi tutakuwa tunatoa mrejesho kwa umma namna ambavyo tunaendelea kutekeleza kila wakati tunapopata nafasi, ili umma uweze kuelewa. Maagizo ya Mheshimiwa Rais tumeyagawanya kwenye vipengele kama viwili hivi. Utekelezaji wake utafanyika kwa muda mfupi, kwa muda wa kati na kwa muda mrefu. Sasa yako mambo ambayo tuliona tunaweza kuanza kuyatekeleza mara moja, kwa sababu hayahitaji muda mrefu sana kujiandaa na kuweza kuanza kuyatekeleza. Kwa hiyo kwa kuanzia, Wizara tumeandaa mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo ambao utatekelezwa kwa muda wa miaka 5 ijayo mpaka mwaka wa 2026 2027, ambao pamoja na masuala mengine umelenga kuvutia na kuwezesha vijana kujiajiri kupitia sekta ya mifugo. Kwa kuanzia mwaka huu wa 2022 na 23, kupitia taasisi zetu mbili, TALIRI pamoja na LITA. TALIRI ni taasisi yetu ya utafiti na LITA ni wakala wa mafunzo ya mifugo hapa nchini. Kwa hiyo kwa kupitia taasisi hizi tuanzishe vituo atamizi 8 kwa ajili ya vijana ambavyo vitahusisha vijana 240 waliohitimu taaluma za mifugo kwa ajili ya unenepeshaji wa mifugo kupitia vituo hivyo ambavyo viko kwenye mikoa ya Tanga, mkoa wa Kagera, mkoa wa Songwe na mkoa wa Mwanza. Tumeshaziagiza taasisi hizi mara moja ziweze kuanza ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya unenepeshaji wa mifugo mara moja na kukamilisha taratibu za kuwapata vijana tutakaowaweka kwenye vituo hivi atamizi. Katika kuwezesha utekelezaji wa dhana hii ya vituo atamizi kwa vijana na ili ifanyike kwa ufanisi, Wizara tumeandaa mwongozo wa uendeshaji wa vituo hivi atamizi ambavyo vitatumika kwa ajili ya unenepeshaji wa mifugo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Sasa wadau ambao tutashirikiana nao, moja ni wahitimu wajasiriamali wa Chuo Kikuu cha Sokoine, Wanaitwa SGECO, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, Benki ya CRDB, viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Taasisi ya Dhamana ya Uwezeshaji Kilimo inayoitwa PASS, lakini pamoja na Kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO. Mwongozo huu tutaupeleka kwa wadau wote walioko na tutaweka kwenye tovuti ya wizara ili uweze kuonekana kwa wadau wote na kwa umma kwa ujumla. Lakini pamoja na hiyo, baada ya kupitia mikataba na mipango ya kibiashara kwa kila mwekezaji katika vitalu vilivyoko NARCO, tutatenga vitalu vya unenepeshaji wa mifugo kwa ajili ya kuwapangisha vijana watakaohitimu kwenye vituo hivi vinane atamizi. Kwa hiyo NARCO tumeipa hilo jukumu la kutafuta maeneo kwenye mashamba yake ili tupate vitalu vya kuwapangisha hao vijana watakaohitimu kwenye vituo hivi atamizi ambavyo vitakuwa chini ya taasisi zetu nilizozitaja. Sasa vijana hawa ili waweze kuwekeza kwenye vitalu vilivyoko kwenye NARCO kwa tija, lakini pia kibiashara. Lakini kitu cha pili ambacho tunafanya kuhusiana cha muda huu kwa sasa ni swala la uwekezaji wenye tija katika ranchi zetu za NARCO. Maana Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba lazima sasa tuhakikishe NARCO wanakuwa na uwekezaji wenye tija na utakaosaidia taifa na utakaosaidia sekta kuweza kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa. Sasa kupitia NARCO tumeainisha na kutenga vitalu vitano vyenye ukubwa wa takribani hekta 32,500 ambavyo vipo katika ranchi ya Ruvu hekta 8,000, ranchi ya Mwisatu hekta 21,000 na ranchi ya Mzeri hekta 3,500. Sasa hapa tunalenga kuvutia wawekezaji mahiri na wenye mitaji kutoka ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi kwa kushirikiana na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwa hiyo hili linawezekana likafanyika, ila wawekezaji wakipatikana, wawekezaji hawa mahiri, linawezekana kufanyika kuanzia sasa hivi, kwa sababu eneo lipo na katika maeneo ya mashamba ya NARCO niliyoyataja. Na kwa hiyo akitokea mwekezaji leo, kesho, kesho kutwa anataka kuwekeza kwenye haya maeneo, tunamkaribisha ili aweze kuwekeza kwa tija na kibiashara. Aidha, wawekezaji tutakaowapa kipaumbele ni wale watakaokidhi vigezo vilivyowekwa ambavyo ni pamoja na uwezo wa kifedha. Huyu mwekezaji anayetaka kuwekeza, mwekezaji mahiri, uwezo wake wa kifedha, lazima afuge mbegu bora za mifugo kwa ajili ya uzalishaji wa nyama na maziwa. Aweze kuendeleza malisho ikiwemo kuzalisha mbegu bora za malisho. Aweze kuwapatia wafugaji wadogo soko la mifugo yao ikiwa ni pamoja na kuwapatia mbegu bora za mifugo. Aweze kuleta teknolojia mpya katika ufugaji pamoja na kuongeza thamani ya mazao ya mifugo na kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo ndivyo vigezo ambavyo Tunaviweka kwa mwekezaji mahiri ambaye atakuwa yuko tayari kwenda kwenye haya maeneo kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo NARCO iko tayari kumpokea mwekezaji yeyote mahiri ili aweze kuwekeza na atakodishiwa maeneo hayo kwenye mashamba ya NARCO. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine ambayo inaweza ikaanza mara moja ya sasa hivi. Lakini pia NARCO imeandaa mpango wa mabadiliko unaolenga kuiwezesha kampuni kupata mtaji kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na tija. Mpango huu unalenga maeneo yafuatayo. La kwanza, unalenga kuongeza uzalishaji wa ng'ombe wa nyama kutoka ng'ombe tulionao sasa hivi 17,592 kufikia ng'ombe 60,247 mwaka wa 2026 na 2027. Lakini lengo lingine, NARCO inalenga kuongeza uzalishaji wa mbuzi na kondoo kutoka waliopo sasa hivi 5,243 hadi 56,631 mwaka wa 2026 mwaka 2027. Lakini pia mpango mkakati wa NARCO pia ni kuongeza uzalishaji wa mbegu za malisho na malisho kutoka hekta 1,200 zilizoko sasa hivi hadi hekta 15,000 mwaka 2026 2027, ambapo jumla ya marobota milioni 3 ya hay yanatarajiwa yazalishwe kwa mwaka. Lakini pia NARCO tunalenga kuongeza unenepeshaji wa ng'ombe kutoka 2670 kwa sasa tunaoweza kunenepesha kwa sasa hadi kufikia 102,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2026 na 2027. Tunalenga pia kuimarisha miundombinu na uzalishaji wa mifugo ikiwemo ujenzi wa malambo, mabwawa, visima virefu, majosho, mazizi na vitalu vya kulishia mifugo, paddocks, katika ranchi zote 15. Lakini pia tunalenga kupanua wigo wa masoko ya mifugo na mazao yote ndani na nje ya nchi. Sasa niliacha jambo moja ambalo lenyewe ni la muda wa kati na muda mrefu, ambalo na lenyewe tayari tumeanza matayarisho yake ili kuweza kulikamilisha. Mheshimiwa Rais aliagiza vitalu vilivyoko kwenye ranchi zetu za NARCO ikiwezekana vifutwe. Sasa jambo hili tumelipima na tukaliona linahitaji umakini mkubwa, na kwa hiyo ili kutekeleza jambo hili wizara tumeunda timu ya wataalamu kutoka wizara na taasisi mbalimbali zinazohusika na mambo mbalimbali. Moja, taasisi inayohusika na mambo ya utawala bora. Pili, wizara yenyewe mifugo, tutapata watu. Tatu, wizara ya mifugo, wizara ya fedha na mipango. Nne, kutoka ardhi. Tano, wizara ya uwekezaji, viwanda na biashara. Sita, kutoka sekta binafsi. Saba, wanataaluma ambao wana taaluma ya mifugo na uchumi wake, na wengine ni mawakili wa serikali ili watusaidie katika mambo ya kisheria tunaposhughulika na swala la mikataba. Sasa timu hii tunataka ifanye tathmini ya kina ya utendaji na changamoto zilizoko ndani ya NARCO ili tuweze kuishauri sawasawa serikali. Timu hii na yenyewe inaanza kazi mara moja. Tumekubaliana Timu hii ianze kazi mara moja na ikiwezekana kuanzia wiki ijayo timu hii inaweza kuwa imeshakamilika na pengine kuanza kufanya kazi yake. Tumeshaitengenezea hadidu za rejea za timu yenyewe na kilichobaki sasa ni kuwasiliana na taasisi na wizara za serikali ili kuwapata hawa watu ili timu iweze kwenda uwandani na kufanya kazi hii kwa umakini, kisha itatupa taarifa. Tumekubaliana timu hii ifanye kazi yake kwa muda kama wa mwezi mmoja hivi na sehemu mpaka tarehe 30 mwezi Septemba, timu hii iweze kuleta taarifa wizarani, na taarifa ile ndio itakuwa sasa msingi wa kufanya uamuzi juu ya mikataba tuliyoingia na wawekezaji mbalimbali walioko kwenye mashamba ya NARCO hapa nchini. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litakuwa la muda wakati. Tunataka tuwe makini katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia tunataka kuwa makini ili tuweze kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais kuhusiana na jambo hili. Timu hii itakapomaliza kazi yake, taarifa yake itakuwa ni msingi wa kufanya mambo mengi ndani ya NARCO, kwa sababu NARCO pia imekuwa pale kwa muda mrefu na haijafanyiwa tathmini kubwa ya kutosha kuweza kuangalia ufanisi wake na utendaji kazi wake. Kwa hiyo tumeona kutoka kwenye timu hii tutapata pia mawazo ya namna gani tuende mbele na kampuni ya Ranchi za Taifa na hatimaye iweze kuleta tija na iweze kuleta mageuzi ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwenye sekta ya mifugo. Mwisho, ndugu wananchi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na kutupa mwelekeo katika sekta ya mifugo ili tuweze kuongeza uzalishaji na hasa tija kwa lengo la kuongeza mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa. Tunatarajiwa pia sekta hii itoe ajira kwa vijana, na ndio maana swala la vijana Mheshimiwa Rais amelipa kipaumbele kwamba lazima tuwahusishe vijana katika masuala ya mifugo ili waweze kujiajiri huko. Lakini pia sekta ya mifugo ili iweze kutoa kipato kwa wadau wake katika sehemu mbalimbali na kutoa mchango kwa ajili ya usalama wa chakula na lishe hapa nchini. Tunaamini wizara tutaendelea kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais, na sisi hatutalala usingizi katika kuhakikisha kwamba maelekezo anayotupa Mheshimiwa Rais tunayafanyia kazi haraka iwezekanavyo ili yaweze kuleta tija kwa taifa na tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais hasa kwenye sekta ya mifugo ambayo ni sekta inayotarajiwa kutoa mchango mkubwa kwa taifa letu. Kwa kuhitimisha, nitoe wito kwa wadau wote wa sekta ya mifugo na uvuvi na wananchi wote kwa ujumla, tushiriki kikamilifu kwenye zoezi la sensa na sensa ya watu na makazi itakalofanyika tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Lakini ni kipekee kabisa nitoe msisitizo kwa wafugaji na wavuvi kushiriki kikamilifu kwenye zoezi hili, kwa sababu kupitia takwimu zitakazokusanywa mipango Ya Mifugo na Uvuvi ndipo itakapopangwa vizuri ikaonyesha uhalisia, na sisi wafugaji na wavuvi ndipo tutakapoweza kuguswa na mipango ya serikali. Lakini kama tutaonesha kukimbia kimbia na kujificha na kutojitokeza vizuri kwenye swala hili, bado tutaonekana kama tuko wachache na umuhimu wetu utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo nisisitize sana sana, popote walipo wafugaji na wavuvi wa nchi hii, tujitokeze, tuwe tayari kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Fungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdagaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.